Ni Novemba 26 mwaka wa 2024, siku nyingine ya kihistoria ambayo tunakualika hapa Jambo TV kutazama mengi makubwa ambayo yamechukua nafasi, na mimi ni wakati wangu kupitisha katika kila hoja ambayo inachukua nafasi. Na kwa sasa hapa nchini macho na masikio yaliyo wengi yanaelekezwa siku ya kesho kwa maana ya Novemba 27 ambako Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Tanzania bara utashuhudia zoezi la upigaji wa kura za kuwatafuta viongozi kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Hapo kumbuka, wanakwenda kuchaguliwa wajumbe wa serikali za mitaa, kwa maana ya wale wajumbe wa kamati za mitaa, wenye viti wa mitaa, lakini wenye viti kwenye mamlaka za mji mdogo, lakini kama haitoshi wako pia wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa kwenye halmashauri za vijiji pamoja na wenye viti wa vijiji. Kila chama kimenadi sera zake, lakini niko hapa kwa ajili ya kupitisha kwenye tathmini ya siku hii ya mwisho ya kile ambacho kinaendelea. Chama Dola, Chama cha Mapinduzi CCM kimekuwa na userious wa aina yake, unaweza ukasema hivyo, kama ambavyo imeshuhudiwa kwa miaka mingine mingi iliyopita. Lakini kwa experience yangu ni kwamba huu umekuwa ni mwaka tofauti sana kwa Chama cha Mapinduzi. Unaweza ukaona ya kwamba unaonekana wametumia nguvu kubwa kweli kweli. Kwenye mazingira ya kawaida kwa miaka mingine mingi ambayo imepita, aidha kwa mwaka 2019 ambako vyama vingi vya upinzani vilijiondoa ama vilisusia uchaguzi, lakini hata kwa mwaka 2014, lakini mwaka 2009, 2004, CCM wamekuwa vinara kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini seriousness yao ni tofauti na ilivyoonekana kwa mwaka 2024. Na hii inawezekana ni kwa sababu kadha wa kadha. Utakumbuka vyama vya upinzani kwa takriban miaka 8-9 sasa vimekuwa vikiswago baada ya kutoka kwenye serikali ya awamu ya tano, walivyokuwa wameingia kwenye kashikashi, uhuru wa kisiasa, uhuru wa kujieleza kwa kiasi kikubwa walikuwa uko down, na ndio maana hivi sasa baada ya mapema mwezi Januari mwaka 2023 Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza kwamba wanao uhuru sasa wa kufanya mikutano na vitu vingine ambavyo vinafanania na hivyo, upinzani unaonekana mwaka huu wamekuja very serious, licha ya changamoto ambazo zimejitokeza, nitakuja kuzieleza hapo baadaye kwenye tathmini yangu, lakini kwa kiasi kikubwa inaonekana ya kwamba wameamua kuwekeza nguvu kwa kiasi kikubwa kuhakikisha ya kwamba wanachukua nafasi, na CCM ili kuona hayo hayatokei na kuona kwa namna gani pengine hawapotezi mitaa mingi, hawapotezi vijiji vingi, vitongoji vingi kama ilivyokuwa mwaka 2014. Kumbuka 2014 hali ya CCM licha ya kwamba walichukua maeneo mengi, lakini upinzani ulikuwa moto kweli kweli. Sasa ili yasijitokeze yale ya mwaka 2014, basi sasa wanahakikisha pengine wanapeleka majeshi mengi sana huko mtaani. Sina maana majeshi kwa maana ya vyombo vya ulinzi na usalama, la hasha, kwa maana ya profile za watu ambao wameongoza kampeni hizi. Kwa kawaida ni watu ambao pengine ungeweza kuona kwenye majukwaa ya mikutano ya udiwani, ubunge, hana hata kumtafuta kura za wagombea urais, lakini kwa sasa wanakwenda kutafuta kura za kwenye mamlaka za chini huko. Hapa namzungumzia mtu kama Daktari Emmanuel Nchimbi Balozi ambaye ni katibu mkuu wa CCM na ndiye aliyeongoza usukani kwa ujumla wake, lakini nje hapo tumemuona front kabisa mjumbe wa kamati kuu na makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah. Tumemuona mjumbe wa kamati kuu na spika wa baraza la wawakilishi Zanzibar Zuberi Al-Maulid. Tumemuona mjumbe wa kamati kuu na naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko. Mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa UWT Taifa ameonekana, na viongozi wengine wengi wa halmashauri kuu. Lakini wako watu majina ambayo ukiwataja tu kwenye siasa za Tanzania na ndani ya CCM hakuna asiyejua shughuli yao. Nape Moses Nnauye, Kibajaji, lakini pia Hussein Bashe, Joseph Kasheku Msukuma. Hawa wote ni aina ya watu ambao wametoka mstari wa mbele kutafuta kura za CCM. Kwenye upande wa vijana, Mohamed Ali Mohamed Kawaida, Jokate Mwegelo, Musa Mwaktinya, wote nao pia wamekuwa front kabisa kuhakikisha kwamba kura za CCM zinapatikana. Hapo hujawataja wenye viti wa mikoa na viongozi wengine. Hii inakuonyesha uhalisia kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kwenye tathmini yao wamekuwa front kwelikweli na kuhakikisha kwamba wanatafuta kura. Licha ya pamoja na mambo mengine, upande wa pili wa shilingi, seriousness ya pili nimeiona kwenye vyama vya upinzani, na hapa naomba nikitaje kwa maana ya kuwekeza rasilimali watu, naomba nieleweke vizuri hapa. Kwangu ACT Wazalendo wanaweza wakashika nafasi ya pili kwa maana ya kupeleka rasilimali watu front kabisa.
Wao jamaa waliamua kuvuka maji zaidi na wakachukua silaha zao zilizoko upande wa Zanzibar. Makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa chama hicho taifa aliongoza mashambulizi, na katika eneo hilo tulimuona ya kwamba kabla ya muda wa kampeni yeye aliamua kupita kufanya donoa donoa kwenye mikoa ya ukanda wa Pwani. Alifika Lindi, akafika Pwani, akafika maeneo ya Dar es Salaam. Then kampeni zilivyozinduliwa, majeshi ya Zanzibar ambayo yalikuwa mstari wa mbele yaliongozwa na makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar Ismail Jussa, ambaye yeye alishambulia kwenye ukanda wa mikoa ya kaskazini akianzia katika mkoa wa Kilimanjaro. Hapa pia anamtaja Babduni ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa chama hicho, yeye ameshambulia kwenye mikoa ya Pwani na Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa. Sijakuambia kuhusu Zitto Zuberi Kabwe. Vipi kuhusu Dorothy Semu, Isiaka Mchinjita, Ado Shaibu na viongozi wengine waandamizi ndani ya chama hicho ambao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanakwenda kutafuta kura za vyama vyao. Hapo ni kwa maana ya wale ambao vyama ambao vimeonesha kwa kiasi kikubwa vimetoa maafisa waandamizi, viongozi wenye majina makubwa bara na Zanzibar kote wamekuja upande wa bara na kuhakikisha wanafanya mashambulizi ya kina. Huwezi ukiondoa chama kikuu cha upinzani hapa nchini kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika vita hii. Ndiyo Tundu Antipas Mughwai Lissu, naweza nikasema katika viongozi wa kitaifa yeye ndo anaongoza kufanya mikutano mingi ya kampeni kuliko viongozi wengine wote ndani ya Chadema. Yes, jamaa alianzia kanda ya kati akianzia katika mkoa wa Singida, lakini baada ya hapo alicheza kwenye mikanda ya Ziwa, akapiga kidogo kama maeneo ya Mwanza, akashuka Mara, amefika mpaka Geita kidogo. Kama hiyo haitoshi, kanda ya Serengeti ni moja ya kanda ambayo ameivuruga kisawasawa. Ama kwa hakika inawezekana kama Chadema akapata mafanikio makubwa kwenye maeneo hayo ambayo nimeyataja, jina la Tundu Antipas Mughwai Lissu litaandikwa kwa namna yake. Hapo vyama vingine havijakaa kimya. Chama cha Wananchi CUF nacho miongoni mwa vyama ambavyo vimejitokeza front. Nimekutajia vyama hivi vinne ndio vyama ambavyo nimeviona vimetoka moja kwa moja, ingawa kule Mbeya chama cha mzee Hashim Rungwe Spunda, chama cha Ubwabwa, kwa maana chama cha ukombozi wa umma cha umma, nimeona pia pilikapilika zao kwa namna moja ama nyingine. Ndugu yangu Ipyana akiamua kupita kuzungumza na wananchi na kutumia spika barabarani ili kunadi sera zao. Lakini kwangu ukiniambia top 3 ya vyama ambavyo vimeonesha kutoa panga nje kabisa, maana ya panga kwa maana ya silaha, ila kwa maana ya vile vifaa ambavyo wanasiasa nguli na kufanya uwekezaji mkubwa, nitakwambia kuhusu CCM, ACT Wazalendo pamoja na Chadema. Na kwa hakika hizo ndio profile ama icon ya siasa za Tanzania kwa wakati huu. Sasa niko hapa sio kwa sababu hiyo tu, niko hapa kueleza yale ambayo tumeyashuhudia na yameonekana kujitokeza katika mchakato huu tangu tulipoanza. Hii ni tathmini yangu. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yamejitokeza. Jambo la kwanza, mapema kabisa kulikuwa na mvutano kuhusu ofisi ya Rais TAMISEMI kusimamia uchaguzi huu, jambo ambalo lilifika mpaka mahakamani. Lakini mwisho wa siku, baada ya mivutano ya hapa na pale ya migongano ya kisheria, mahakama ilibariki ofisi ya Rais TAMISEMI iendelee kusimamia uchaguzi. Mpaka tunaingia kwenye mchakato wa uchaguzi wenyewe, mpaka hivi sasa hatua tuliopo hadi tunaelekea kwenye uchaguzi, uhalisia ni kwamba vyama vya upinzani havikubaliani na TAMISEMI kusimamia uchaguzi, na hoja yao kubwa ni moja tu, hoja ya mgongano wa kimaslahi. Ofisi ya Rais TAMISEMI, aliyekuwa front namba moja ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo kwa kawaida yeye ni mbunge tena ni wa jimbo, haitoshi ni mteule wa rais, rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Mashaka yao na hoja yao kubwa ni kwamba huyu mtu kwa namna yoyote ile ana maslahi ya 100% na chama tawala. Kwa hiyo ni kwa namna gani mtu wa namna hii anaweza kutenda haki? Hayo ni maswali yao. Huku mbele akaja kuibuka mengine yanayotokana na hoja hiyo ya kiushindani. Swala la uteuzi wa wagombea limekuja kutengeneza mjadala mkubwa sana, vyama vingi vya upinzani nchini vikilalamikia wagombea wao kuenguliwa na vingine vikienda mbali zaidi vikilalamikia ya kwamba wanaenguliwa kwenye makosa ambayo si makosa ya msingi. Hili jambo wakarejea nyuma kwamba tulishasema jambo hili, hata kama halina ushabihiano, lakini kusema tulishasema kwamba tuna mashaka na msimamizi wa uchaguzi. Hilo jambo limeenda mbali zaidi na kumekuwa na mjadala kwamba wengine wanasema kwa nini jambo hili kwa nini upinzani bado wanaendelea kushiriki uchaguzi huu, lakini wenyewe wameenda mbali, wanasema vyovyote itakavyokuwa, tukipata mgombea mmoja kwetu ni heshima kubwa, Tukipata wawili kwetu ni heshima kubwa, kwa sababu tumetoka katika kipindi ambacho hatuna mgombea ama hatuna kiongozi wowote kwenye mamlaka ya serikali za mitaa baada ya kusikia katika uchaguzi wa mwaka 2019. Kwa hiyo na ndio maana unaona wapinzani wanashiriki, lakini kwa maelezo yao wanashiriki uchaguzi huu katika nyakati ngumu kweli kweli, ambazo kimsingi wanasema ya kwamba pengine zinaweza zikashabiana ama zikazidi ama zikaenda sambamba na zile za mwaka 2019. Utofauti pekee ni kwamba 2019 upinzani ulisusia na mwaka huu wameamua kwenda mbele licha ya kwamba kamba iko shingoni. Hayo si maneno yangu, ni maelezo ya vyama vya upinzani, na hilo lilijitokeza na likashabihiwa na katibu mkuu wa CCM Emmanuel Nchimbi daktari. Yeye anasema ya kwamba aliwaambia TAMISEMI baada ya majadiliano na mwenyekiti wake wa taifa ambaye ni rais wa Tanzania kwamba vikosa vidogo vidogo tusizipe nafasi na badala yake tuwaruhusu wapinzani warejeshe wagombea wao. Lilifuatiliwa? Lilitekelezwa? Hapana, si maelezo yangu hayo na sina muda wa kufafanua hilo kwa undani zaidi. Jambo lingine kubwa ambalo naweza nikaliona hapa ni yale mbilinge zilizotokeza kwenye wakati wa kampeni. Yes, kwangu imekuwa superb kweli kweli. Majukwaa ya kisiasa kwa hakika zile nondo za kampeni tumezishuhudia kwa kiasi chake. Kumekuwa na mabishano kwenye eneo hilo. Wapo wanaoamini ya kwamba vijembe vimekuwa vingi kuliko sera zenyewe. Yes, nakubaliana na wewe. Nenda kwenye mikutano kadhaa ya Amos Makalla, nenda kwenye mikutano ya Tundu Antipas Lissu, nenda kwenye mikutano ya watu kama ACT Wazalendo. Vijembe vimechukua nafasi. Ndiyo, ACT Wazalendo wamekuja na ilani, wameizindua, na ndio chama pekee katika historia ya nchi ambacho kimezindua ilani ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Spab na kongole kwao. Lakini CCM wao hawajaja na ilani, bali wamezindua tamko maalum ambao ni kama mwongozo kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimesoma baadhi ya maeneo kwenye tamko lile, linasema lina reflect ilani yao ya uchaguzi ya mwaka 2020, na kwa kiasi kikubwa ni kama alert kuelekea ilani yao ya uchaguzi ya mwaka 2025. Na that's why ndio maana wanasema tamko hili litakwenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya mwaka 2020 na ilani mpya itakayokuja mwaka 2025, kwa sababu hao ambao wanachaguliwa watakaoshinda wataongoza mpaka kufikia mwaka 2029. Vyama vingine kwa kiasi kikubwa walitoa maelekezo ikiwemo Chadema kwamba waangalie kule chini, hawana ilani maalum wala tamko maalum. Kule chini unakaa mtaa A, changamoto za eneo hilo na ndo ambazo unapaswa kushughulika nazo katika eneo hilo. Wao wanaamini kwenye kutoa ilani katika uchaguzi wa mkuu, kwa maana ya ngazi ya diwani, mbunge ama ngazi ya rais. Hayo ni tathmini chache ambayo nimeifanya, lakini kubwa kuliko yote unaweza ukasema ya kwamba bado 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 kumekuwa na suala la mjadala mpana kuhusu uhuru wa demokrasia yetu, kuhusu uhuru wa namna vyama vya upinzani vinavyopaswa kufanya majukumu yao. Yaliyotokea Songwe yanadhihirisha hilo kwamba licha ya kwamba vyama viwili vya upinzani vilikubaliana kwamba fulani ana nafasi yake kuweza kutumia, lakini mwisho wa siku kilichotokea kila mtu anafahamu. Na mpaka hivi sasa tunazungumza leo, Mdude Nyagali amemshtaki kamanda wa polisi mkoa wa Songwe kuwa ndani, lakini kwa matokeo ya kwamba alikamatwa akiwa kwenye msafara wa mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe. Nakubaliana na kila mmoja anayesema Chadema kuna kosa alilifanya. Yes, pale ambapo walikubaliana na ACT Wazalendo, kwa nini kwa namna moja ama nyingine hawakwenda kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi wakatoa taarifa, then polisi wakashirikishwa? Lakini sikubaliani na nguvu iliyotumika na jeshi la polisi kwenye kutawanya watu ambao walikuwa pale. Sikubaliani pia na approach iliyotumika na jeshi la polisi katika kufanya watu vipigo na vitu vingine vya aina hiyo. Niko hapa kwa ajili ya donoa donoa, lakini pia kuonyesha update ya kilichopo. Ziko rumors nyingi, yako maeneo na kasoro nyingi ambazo zinazungumzwa, lakini pia yako mazuri tusisahau katika mchakato huu. Na mangu mimi moja ya zuri ni kuona hamsha na nchi imechangamka, watu wakinyoshana vidole, watu wakichefua, wakitema nyongo kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea hapa nchini. Hii ni Jambo TV.